Baada ya kufikisha robo fainali ya Caf kwa mara ya kwanza, Gamondi kutimka Yanga. Ni yapi ambayo yatajiri kupitia hapa Rich Media? Karibu sana mtazamaji, ni kujuze A to Z kile ambacho kimejiri. Huku mashabiki na wanachama wa Yanga Africans wakifurahia namna timu yao ilivyocheza vizuri michuano ya ligi ya mabingwa Afrika ikifika hatua ya makundi baada ya miaka 25, lakini pia ikitinga robo fainali ya kwanza kwa mara ya kwanza. Kocha aliyefanya kazi hiyo ni Miguel Gamondi, amesema ana uhakika wa kuendelea kubaki katika klabu hiyo kwa msimu ujao. Ni yapi ambayo yamejiri? Nisikilize kwa makini A to Z kile ambacho nitakwambia. Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa timu hiyo alitoa kauli hiyo jijini Dar es Salaam baada ya kuwasili wakitokea Afrika ya Kusini ambapo walitolewa na Mamelodi Sundowns kwa mikwaju ya penati 3-2 kutokana na dakika 90 za pili kumalizika kwa suluhu kwa zile za awali katika uwanja wa Benjamin Mkapa, Dar es Salaam. Alipoulizwa kuhusu mipango yake ya msimu ujao baada ya kuichukua Yanga msimu wa kwanza na kuingiza makundi baada ya miaka 25 kupita, huku akiishikilia robo fainali kwa mara ya kwanza tangu mfumo mpya wa michuano hiyo kuendeshwa kwa mtindo wa ligi ulipoanzishwa mwaka 1997. Sasa Gamondi alikataa kueleza kwa madai hana uhakika wa kuendelea kuwapo na ataeleza kama atakuwepo kipindi hicho. Muona bana kile ambacho amekizungumza kocha Miguel Gamondi ambaye ni miongoni mwa makocha ambao wameweka status kubwa kweli kweli katika Afrika sasa, na ameonyesha kabisa anajidhihirisha yeye ni mkocha mkuu kutokea Argentina ambapo anatokea Messi, Lionel Messi. Na nukuu kile ambacho kimezungumziwa, nisikilize kwa makini. Siwezi kuelezea hilo kwa sababu sina uhakika kama nitakuwepo. Kwa hivyo siwezi kueleza mipango yote ya baadaye, alisema kocha Gamondi. Lakini kuhusu mbinu alizotumia kuweza kuisumbua Mamelodi Sundowns inayosifika kwa kucheza soka la kuvutia Afrika, lakini ana furaha kubwa kwa kiwango alichoonyesha, akiwapongeza wachezaji wake kwa kucheza kwa maelekezo yake na usahihi zaidi, wakiongeza na juhudi, upambanaji na kujituma. Madabana, ninafurahi kwa kiwango tulichokicheza na pia uwezo wa wachezaji wangu. Walichokifanya ni kucheza kwa maelekezo na kwa usahihi, kujituma, nidhamu na kupambana. Usisahau tulikuwa tunacheza na Mamelodi Sundowns ya nchini South Africa. Mwanabana, tulizuia mianya yao yote ambayo walikuwa wanatumia ili kufanya mashambulizi. Wametengeneza nafasi chache sana za kufunga, kitu ambacho si kawaida. Hii si sifa kwa Yanga tu bali ni kwa Tanzania nzima, alisema kocha Gamondi ambaye ni kocha mkuu wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la hapa Tanzania. Kocha huyo alikiri kuwa si kazi rahisi kucheza na timu hiyo, kwani kila mtu anafahamu kuwa ni moja kati ya timu kubwa barani Afrika, huku pia akikumbushia bao walilonyimwa. Ni bao lipi hilo haswa? Ni bao la Stephane Aziz Ki, mwamba wa Ouagadougou kutokea kule Burkina Faso. Katika hatua nyingine ya mzunguko wa pili wa watani wa jadi Simba na Yanga imepangwa kucheza Aprili 20 mwaka huu kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, Dar es Salaam, majira ya saa 11 kamili. Taarifa iliyotolewa jana na bodi ya ligi of course imeeleza kuwa mchezo huo namba 180 awali au kupangwa kwenye ratiba iliyofanyiwa maboresho na kutangazwa Februari mwaka huu, ambapo sasa utachezwa saa 11 jioni, Yanga ikiwa mwenyeji. Mwana bana, taarifa ambayo ni nzito kweli kweli. Na breaking news ambacho nitakupa hapa ni exclusive kabisa. Young Africans Sports Club, serikali imewaambia Yanga kuwa waweze kutengeneza mageti na mageti ambayo yanatumia umeme kwa sababu na vioo Waliweza kuharibu ile siku ile ya wakimkaribisha Mamelodi katika hatua ya kwanza ya robo finali, nikizungumzia duru ya kwanza robo finali ambapo ilifanyika pale katika Benjamin William Mkapa, ambapo majira hayo yalikuwa ni majira ya saa 3 usiku. Sasa kingine chapa na nukuu kile ambacho kimezungumziwa, klabu za Simba na Yanga pamoja na wadau wengine wa ligi kuu wamepatiwa taarifa zote zinazohusiana na mchezo huo na maandalizi yake yanaanza mara moja ili kuhakikisha unafanyika katika kiwango cha juu kinachoendana na michezo mikubwa ya ligi ya sita kwa ubora Afrika, ilieleza taarifa hiyo iliyotolewa na idara ya habari na mawasiliano bodi ya ligi nchini TPLB. Katika mechi ya mzunguko wa kwanza iliyochezwa kwenye uwanja huo Novemba 5 mwaka jana 2023, Simba ikiwa mwenyeji ilikutana na kipigo cha mabao 5-1. Nikizungumza Yanga ni bao 5 huku Simba Sports Club wenyewe ni bao 1, ambapo katika mchezo huo ndio walikuwa wenyeji wa swala hilo. So ni jambo ambalo limezua gumzo na take over like never before katika mitandao ya kijamii. Sasa leo tunafahamu kabisa tunakutana na Singida Fountain Gate FC ambapo wameweza kukaribishwa Young Africans katika mchezo wa ligi kuu, huku Yanga ikiwa na jumla ya pointi 58, amina 52, ambapo watani zao wakiwa na pointi 46, ambapo Azam mwenyewe wakiwa na pointi 47. So leo na Mungu wakutana saa huko mitaa ya Lindi ambapo watakaribishwa Azam mwenyewe, ambapo Azam akifanya vizuri basi huenda akapanda pointi, asipofanya vizuri basi huenda asipande pointi. Lakini pia Young Africans bado itaendelea kushika kidedea ama kushika namba 1, ambapo wataongeza namba 3 kama akifanikiwa watakuwa na jumla ya alama 55, na wengi wanaamini kwamba upenyo wa Yanga kuchukua kombe la ligi NBC Premier League katika mwaka huu ni mzuri kabisa, ambapo hiyo ni according to mashabiki lakini pia viongozi mbalimbali. Sasa leo wanakutana na Singida Fountain Gate FC bana, wameamini na kusema na kuwaheti kwamba ushindi wa leo ni nje kweli kweli, lakini pia kuna baadhi ya wachezaji ambao huenda wasishiriki kabisa kwa siku ya leo, nikimzungumzia Pacome Zouzoua Zidane wa Yanga ambaye huyu ni Ivory Coast. Hilo ni swala ambalo limetrendi sana katika mitandao ya kijamii na limechukuliwa BCS kweli kweli. Hiyo ni according to wao, wameamini kwamba hata Pacome mwenyewe hakuweza kusafiri kutoka Dar es Salaam mpaka huko jijini Mwanza ambapo ni makazi mapya ya Singida Fountain Gate FC. Una mtazamo gani? Na chika katika upande wa comment, tapitia maoni yako.